Mwalimu mwamuzi ajitahidi sana kuhakikisha kwamba Simba anapata matokeo siku ya jana. Kila kibebeka watu hawabebeki. Kila akibeba
Kwani jana Simba kwa upande fulani walikuwa washaanza kubebwa?
washabebwa. Yuko chuma ngapi kwenye? Chuma ya kwanza na wamekataa. Kadi nyekundu kwa mapema kabisa Simba waweze kuipata. Umeelewa? Lakini Mungu akabaki upande wa Azam. Umeelewa vizuri? Lakini kwa Simba jana afu mapema kajitahidi mwamuzi ili wakutane. Si shida yetu ilikuwa mtu wakutane uwanja mpya.
Watu wanajiuliza ni kitu gani ambacho kinaisumbua Simba Azam kumchapa Simba mara mbili mfululizo?
Simba mu haina matatizo ya wachezaji. Simba haina uongozi.
Ni uongozi.
Uongozi wenyewe maana kuna wanavutana kiasi kwamba ndani matokeo mabovu ya Simba kuna watu yananufaisha. Na ndio maana leo tangu jana umeona mechi ya jana hakuna kiongozi ya Simba aliyotoa hata kuomba radhi kwa mashabiki au kuhuzunika. Kwa hiyo matokeo yana watu wanawafavor watu. Nimemwona ndugu yangu mmoja bwana Ahmed Ally jana. Ahmed Ally jicho lile linatoa udenda. Macho udenda wa jicho ni chozi. Kwamba kijana analia. Na kajitahidi akanua ana jezi yake mpya ya dola, maskini ya Mungu. Kaumuka jana. Kwa hiyo wana Simba wanateseka mno kwa sababu Simba yao haiwataki wapeleke sehemu kwa sababu viongozi ndio wenye shida. Mpanzu ndio yule wa finali, si ndio Mpanzu? Au ndio yule wa finali ya shirikisho, si ndio huyo?
Ndio huyo na waliki wake.
Kina Kamara si ndio hao?
Ndio
Nini shida? Kwa wao wangetoka wangesema hivyo. Mimi naona shida wao kwa viongozi kwa sababu huyu kwambie, ndio maana hata kwenye mkutano wao viongozi wanataka kukutana na wanachama. Umeelewa? Leo wanakuja wanamuita Mungu kama mwandishi wa habari, unaambia Mungu niulize swali lolote unalotaka wewe. Hilo swali mimi kwa nihusu Mungu. Mungu huyu mwandishi wa habari anatakiwa apeleke taarifa tu.
haikuhusu
Umeelewa? Lakini tunaweza kumuuliza swali gani aulize? Wakati wenye haki kuuliza maswali, wenye haki ya kuuliza maswali, wewe mwakataa ukumbini. Leo hii waandishi kuuliza swali. Kwa hiyo peke yake uliza moja kwa moja, hawa viongozi hawako tayari kufanikisha mambo yao na wanachama wa Simba. Ndio maana naona mimi kigezo cha Simba, hata aje Mourinho. Aje Mourinho.
hata
Aje kocha Mourinho ndani ya Simba, atafukuzwa siku hizi mbili anafukuzwa.
wapi
Siku hizi mbili anafukuzwa.
kwa kocha huyu
Ndugu yangu Beka, kocha anaitwa Beka, mzungu wa kwanza anaitwa Bakari. Beka mzungu huyo. Yaani Simba vituko mjini hapa. Wala hela adhibu. Kocha anaitwa Beka. Yawezekana ni kocha mzuri sana. Lakini hawezi mafanikio kwa sababu daraja hilo nalo watu wa Simba. Simba klabu ndogo sasa hivi, sio klabu kubwa. Simba baki jina. Ile ni Simba Nyau. Sio Simba Sports, ile ni Simba Nyau.
Simba
Na ndio maana watu wanazuka sana Simba eti kutoka mashindano yale ya Mapinduzi. Ndio kombe dogo la ovyo.
kutolewa.
Ndio kombe dogo ambalo Simba angetoa macho angalau kama lake na kikombe.
Simba huyu ambaye anaenda kucheza na Esperance de Tunis.
Mimi nakunya hapa mpaka Mbagala na mpaka vipengele. Hivi kama kombe la Mapinduzi wanacheza vile, Unataka kuniambia nani anaenda kwa Kapombe? Ndio akufanya kucheza Kapombe.
Huyo huyo.
Sasa kama Kapombe bado ndio mchezaji mmoja amesharudi. Game na Esperance. Game na Esperance mu. Mimi nakuongeza bike. Kapona chuma 3 au 4. Hakuna timu ule.
Hiyo Esperance.
Game Esperance. Kapona Simba ndogo 4 anachukua. 4 o'clock. Anachukua 4 o'clock.
Hiyo kimekuonesha kitu gani? Kimekuonesha kitu gani kwa sema hivi?
Kuonyesha sioni Simba ya ushindani. Sioni Simba yenye mchezaji wa kuweza kuibeba Simba mabegani wakati wa hali ngumu wa mechi. Sioni. Leo sisi Yanga Afrika unaweza na game ngumu, like kuna mtu anaitwa Pedro Pacome Zouzoua, umeelewa? Anabeba timu. Umeelewa? Kwa hiyo sio cha kwanza kinachowaliza, hawana mchezaji wa kuibeba mechi wakati wa hali ngumu ya mchezo. Hilo shida yenyewe, mimi na viongozi wao. Kosa kubwa kubwa sana. Hapo kwenye allergy ya Simba. Kwa hiyo mimi kinanifanya ni shida kuiona Simba kwenye mashindano makubwa ya kimataifa akifanya vizuri.
Kaka.
Hata ndugu yangu Dosa anajua. Dosa amekuwa mnafiki na Dosa huyo amekuwa mnafiki.
Sasa anaelewa.
Mimi mta Dosa makusudi leo aje hapa. Dosa kwa mara ya kwanza alikuwa na vision nzuri sana kwamba kwenda Simba iko hivi, lakini Simba Dosa ameshindwa kuwa mkweli. Nini tatizo la Simba?
Kaka Dosa umeshinda kwa mkweli kwa.
Huyu muulize.
Mimi nawasaidia Simba.
Unawasaidia Simba.
Na mimi unafiki huwa siuwezi. Simba kiwango kimeshuka.
Kwa sasa hivi
Kiwango kimeshuka. Simba uongozi unahitaji kufanya responsibility. Yes. Watabadilisha makocha, watabadilisha wachezaji, mwisho wataomba mashabiki wa timu ile waje kwao. Kwa Mungu.
Yaani mashabiki waje kucheza kwenye
Yaani mashabiki watoke kuishangilia timu ile kule waje waishangilie timu yao.
Kwa sababu
wanahitaji maboresho.
Unaona ni kwa wachezaji au kwenye benchi la ufundi?
Benchi la ufundi limeletwa na viongozi. Wachezaji wameletwa na viongozi. Choice. Ili upate mtoto mzuri, tafuta mama mzuri.
Tafuta
Mama mzuri.
Sio kwamba jana uwezo uliamua Azam.
Elewa vizuri. Ili mtoto wako awe mzuri, kachague mama mzuri.
Hiyo kodi ipo vipi?
Ili wachezaji wa Simba wawe wazuri, lazima viongozi nao wawe wazuri.
Naam.
Kwani viongozi wa Simba wabaya?
Ili timu ifanye vizuri, lazima viongozi nao wawe wazuri. Ili kocha awe mzuri, ni lazima viongozi wawe wazuri. Sasa wewe nakuuliza, kwa mtazamo wako wewe, Simba nzuri au mbaya?
Mimi nitasema nzuri.
Basi viongozi wao wazuri.
Umesikia Mungu? Katika wana Yanga wachache waliosaliti Yanga Afrika kwenda Simba Sports, lakini kaonekana mwana Simba huyo mwenye akili angalau robo chupa, huyu bwana ndugu yangu. Kwa sababu kitendo cha kukiri kwamba uongozi wa Simba una udhaifu ndio chanzo, na siku zote kujenga ni kusema.
Yes.
Ili ujenge kwanza sema. Tunapowaambia wana Simba, mimi nimenyuma sana ule mkutano wa Simba ule na wanachama unawakimbia wanachama, alafu leo unaongea unaita waandishi wa habari 50 30, unawaambia waulize swali lolote wanalotaka. Kwa nini nafasi hiyo kwa hapa wanachama waulize wa timu yao? Kama unajua una nafasi ya kuongea na waandishi wa habari, tengeneza basi kama sisikize kwa kuini.
Dosa.
Tengeneza nafasi moja na wanachama hao, tuzungumze nao tena.
Dosa, kama hujaondoka kwanza. Hivi wengi wamekuwa wakilalamika na mabeki wa Simba ni kama vile wanashindwa kufanya ile kazi yao, maana kama jana tulivyomuona Chamou Karaboue alivyomrukia yule Zidane.
Nimekuambia ili upate mtoto mzuri tafuta mama mzuri.
Kule kule.
Mule mule tu. Yaani kiongozi akiwa mbaya ataleta wachezaji wabaya.
Kabisa.
Kiongozi akiwa mzuri ataleta wachezaji wazuri.
Mungu akubariki sana.
Mchezaji
Mungu akubariki sana.
Lakini nashangaa kina Mpanzu, akina wao wote wachezaji wote wapo wale.
Leo si kwa biriani.
Inshallah.
Leo ni siku ya kusema ukweli.
Na mimi leo niko na wewe kwenye biriani.
Karibu.
Wakati tunahuzunika kumkosa mai wetu kwenye finali, eh?
Mimi nimelia sana. Mimi nimelia sana.
Lakini Dosa ni kwamba kitu kimoja ndugu yangu, wewe ndugu yangu katika mpira.
Yes.
Aina ya wachezaji wa Azam kwa sababu ujana wao, lika, kwa maana ya lika lao, eh? Ile spirit, nidhamu ya mchezo. Wewe ulifikiri Simba wangeweza kushindana na wale Magendaeka wale?
Jambo ambalo limenihuzunisha, senior player wa Simba Sports Club wanakwenda kucheza na under 20 wa Azam on target 2.
Aibu sana.
Dakika 90.
Akina Mpanzu, akina Uwa wote.
Aibu.
Aibu.
Aibu. Aibu.
Aibu.
Choice, tukutane Zanzibar.
Jesse, safari leo inaanza Zanzibar kwenda kulishughulikia jambo la Yanga Afrika kwenda kucheza fainali dhidi ya Azam. Baada ya Azam toa mchezo mzuri leo dhidi ya Singida, na kila mmoja akaone starehe leo.